Changamoto ya pili ni barabara. Ili kuendeleza miradi hii kwa gharama nafuu, tunaishauri au kuiomba serikali iboreshe barabara ya Busisi kupitia Isole kwa kiwango cha lami ili kurahisisha mawasiliano ya usafirishaji wa vifaa vya kilimo na vya tiba vya Christian Life World Mission Frontiers na wadau wengine walioko katika eneo hili ambao kwa njia moja au nyingine ni sehemu ya mafanikio na malengo ya mradi huu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na taarifa hii ya Christian World Life Mission Frontier, tunakuomba sasa kwa heshima na taadhima uweze kuweka jiwe la msingi kwenye chuo chetu kikuu cha kilimo kitakachojulikana kama Chuo cha Kilimo Isole Sengerema. Naomba kuwakilisha.
Kimu na timu yake kwamba hii barabara ya kutoka Busisi kupitia hapa tulipo Buyagu Isole inakwenda mpaka Ngoma A kwa Mheshimiwa Mashiri, nimekuona hapa na Mheshimiwa Bulugu yuko hapa, lakini namuona viongozi wa chama hapa wako hapa, kuelekea mpaka kuunganisha jimbo la Nyang'hwale pamoja na mgodi wa Bulyanhulu. Katika makubaliano mliyoyasikia hivi karibuni ya serikali na mgodi wa Barrick, baadhi ya mambo ambayo yamekubaliwa mle ni pamoja na ujenzi wa barabara ya kiwango kwa kiwango cha lami kutoka Bulyanhulu uliko mgodi ambako ni jimbo la Msalala, lakini kwenda mpaka Mwanza. Sasa unapozungumzia barabara kutoka Bulyanhulu kwenda Mwanza huzungumzii maajabu yoyote, isipokuwa unazungumzia barabara hii ya kutoka Busisi kupitia hapa Isole, Ngoma hii ama kata Igalula, unaingia Nyang'hwale unakwenda mpaka jimbo la Msalala. Kwa hivyo nasimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri niwahakikishie, na mimi mwenyewe nikiwa sehemu ya mdau wa karibu ambaye nimekuwa nikifuatilia na hata kutoa ushauri, na ndio maana hata imejitokeza kwamba barabara hii Dr. Kim pamoja na wadau wengine wote tulioko hapa, kwa niaba ya Tanzania, sisi Wanasengerema tumekuwa ni sehemu ya wanufaika wa makubaliano yale. Wale wenzetu, makubaliano yale yataanza kutekelezwa na serikali ndani ya mwaka huu. Kwa hivyo inatarajiwa kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu hatua za awali za ujenzi wa hii barabara kutoka Busisi kwenda mpaka Bulyanhulu uliko mgodi ule itakuwa imeanza. Kwa hivyo ziko shughuli nyingi tunazifanya katika jimbo, lakini natamani mimi nitaka niwahakikishie kwamba hatuishii kwenye ujenzi wa chuo kikuu tu. Kwa nafasi yangu pia tunaendelea na usimamizi na ufuatiliaji wa karibu kama nilivyosema swala la umeme, lakini tuna miradi mikubwa ya maji. Wote mnafahamu Buyagu sasa maji yanatoka, ameshaanza kutoka, lakini tunaendelea kuboresha kwenye maeneo ambako maji hayajafika. Tunapeleka maji hapa, tunakwenda mpaka Isore, kuna mradi mkubwa. Upande wa Mlaga tuna mradi huo, na huo mradi mkubwa unahusu mpaka Mlaga, lakini utaenda pia kwenye kata ya jirani hapa Igalula kuna mradi mkubwa wa maji kutoka ziwani na maeneo mengine. Tuna kata 10 zote zinazozunguka ziwa Victoria zitapata mradi mkubwa wa maji ambao utaanza kutekelezwa kwenye mwaka wa fedha unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hivyo yote kwa yote, kazi kubwa inaendelea.